Karibu sana. Leo nafasi nyingine, siku nyingine nzuri tena. Tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Daudi Mundoya. Nafikiri wengi mnamfahamu kwa sababu ashawahi kupita hapa akashuhudia na mambo mengi ambayo tulishawahi akapita hapa akaelezea. Kwa hiyo leo ni nafasi nyingine, tumefika Kahama, kwa hiyo tukaona tufike kwake hapa katika huduma yake ili tuweze kujua anaendeleaje na mambo mengine ya hapa pamoja na vitu ambavyo vinaendelea hapa. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina sana. Bwana asifiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina za uzima.
Tunamshukuru Mungu anazidi kutupigania, kutupa afya njema.
Ndio, unaendeleaje bana?
Tunaendelea vizuri sana, tunaendelea kumtukuza Mungu kwa yote ambayo anatutendea.
Ndio. Amina, amina. Tuambie, sababu mara mwisho tulikuja hapa tukawa tumeeleza kwa kipindi kile mambo yalivyokuwa. Sasa tunataka tufahamu, tupate mrejesho, nini kinaendelea sasa hivi na hatua gani huduma kanisa limefikia hatua gani, na kama changamoto kuna nini na vitu kama hivyo.
Na amina sana. Kwanza kabisa nipende kushukuru sana mtumishi wa Mungu Davistar Mata kwa ajili ya mambo mazuri na kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Sisi tunaendelea vizuri sana katika huduma hii ya mahali hapa. Kwa kweli ni baraka za Mungu ambazo tumeziona katika kipindi chote tangu tulipochukua ushuhuda wa kwanza, ushuhuda wa pili, ushuhuda wa tatu na hata mpaka huu ushuhuda wa leo tena wa nne katika mirejesho. Tunasema kwamba Mungu ni mwema sana katika yote. Ametupigania na kutupitisha katika nyakati ngumu. Kanisa letu halikuwa hivi ambavyo leo unalitazama mahali hapa, kwa sababu tulikuwa tuna changamoto ya eneo, lakini mrejesho ni kwamba tunazidi kumuona Mungu akifungua watu mahali hapa. Watu wengi walikuwa wanaogopa kuweza kuabudu nasi kwa sababu ya mazingira, lakini tangu tulivyoboresha kidogo namna hii mazingira, tunazidi kumuona Mungu kwa sababu kanisa limekuwa limeongezeka sana. Kanisa limeongezeka sana kwa namna moja ama nyingine. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu kanisa linazidi, watu wanazidi kufunguliwa mahali hapa, watu wanazidi kuponywa, watu wanazidi kumuona Mungu. Na hivi ndo unavyoliona kanisa letu mahali hapa limeongezeka, hivyo unavyoliona mpaka hapa lilipofikia. Hivyo watu wengi wamekuwa ni sehemu ya kufunguliwa, wamefunguliwa wenye magonjwa mbalimbali mahali hapa. Walikuwapo watu wenye vifafa tangu kuzaliwa kwao, walikuwapo watu ambao walikuwa matasa, walikuwa hawazai, lakini kwa neema ya Mungu wote wamefunguliwa. Ndio maana utaona kwamba kazi mahali hapa inaendelea, na hili ni lile eneo ambalo tulikuwa tumepanga, tulikuonyesha kipindi kile wakati tunachukua ushuhuda ule wa kwanza. Kwa hiyo uliofuatilia ushuhuda wangu uliokuwa unahusu nilivyotolewa kafara kule Mererani. Kwa wewe ambaye itakuwa ni mara yako ya kwanza kuangalia ushuhuda huu, ukiangalia episode zilizopita zilionyesha ushuhuda wangu kuhusiana na mambo Mungu aliyonifanyia kule na mpaka sasa kuwa mchungaji na kuwa mtumishi wa Mungu. Hivyo tunaendelea vizuri sana hapa na watu wengi wanazidi kufunguliwa na kuponywa magonjwa mbalimbali. Walikuwepo watu wenye kansa, wako watu ambao walikuwa na matatizo mbalimbali ya uzazi, lakini Mungu amewafungua. Wenye matatizo mengi mengi ambayo tukianza kueleza hatunafikiri ni mengine ni neema ya Mungu, lakini watu wametendewa hapa, na mpaka sasa tunaendelea kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu wote, na kama nilivyokuambia kwamba moyo wangu unahitaji watu wafunguliwe kupitia jina la Yesu Kristo peke yake, na ndio maana tunaendelea kuifanya kazi hii, na mpaka sasa kama unavyoona mahali hapa tunaendelea na kazi ya Mungu, lakini kikubwa zaidi ambacho tuko nacho tunataka kukushirikisha baraka hizi tena wewe mtazamaji wa chaneli hii nzuri kabisa ya Davistar Mata, kwamba maendeleo ya kanisa ni mazuri, washirika wanazidi kuongezeka kwa sababu ya kufunguliwa, lakini zaidi sana Changamoto zilizopo ni hivi kama unavyoona mahali hapa, tuna uhitaji wa mabati kwa ajili ya kumalizia hizi sehemu ambapo tumefunika funika vitambaa kama unavyoona hivi vitambaa, na huko nyuma mazingira sio rafiki sana, lakini bado na hapa simenti hii imeshaharibika, simenti hii imeharibika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji pia Mungu akusaidie uweze kuifanya kazi yake, kwa sababu tangu ulipoanza kuitoa sadaka yako hakika inafanya kazi ya Mungu. Hivyo tuna mahitaji mbalimbali, na kama sasa hivi viti vimepungua, viti hakuna viti vya kutosha, kwa sababu wengine pia wanabidi kukaa chini kwenye mikeka, na tunatamani sana Mungu aendelee kutusaidia, lakini zaidi sana tunahitaji kujenga jengo zuri la kanisa. Mlipotoa sadaka zenu zote zimefanya kazi hii. Kwa hiyo sasa tuna mahitaji mbalimbali ikiwemo kujenga jengo zuri la kanisa, na hapa bado tuko kwa muda kwa sababu gharama za ujenzi ni kubwa mno. Tunaendelea kupambana kwa kadri jinsi ambavyo Mungu anatusaidia. Hivyo kanisa letu la mwanzo lilikuwa limeishia hapa, unavyopaona lilikuwa limeishia hapa. Ndugu mtazamaji unayetazama, angalia hii simenti ilipoishia, na huu ni ushuhuda ya kwamba kuna kazi ya Mungu kubwa inayoendelea kwa sadaka zenu hizo ndogo ambazo mmezituma na kubwa, lakini yote kwa yote tunaona hapa sasa kanisa letu lilivyoongezeka limeenda mpaka kule mwisho. Hivyo tuna mahitaji ya viti, tuna mahitaji ya kuweka sakafu nzuri, lakini pia hata system ya vyombo vyetu pia tunahitaji kuwa na vyombo. Kama una spika, una vyombo vya kupazia sauti, lakini pia kwa sasa nimeamua kufanya huduma za kuwafikia watu vijijini, na huduma hii imekuwa ina nguvu ya Mungu. Sasa changamoto nilionayo, bado sijawa na uwezo wa kupata kamera nzuri ya kuweza kuchukua matukio ili uendelee kuona na kupata update, maana na mtumishi wa Mungu anakuwa na mambo mengi sana, anakuwa anaenda sehemu mbalimbali, hivyo hata simu nzuri ya kuchukua matukio sina, hivyo mpaka mtumishi wa Mungu aje. Kwa hiyo kwa wengine ambao hawanioni muda mrefu wanaweza wakawa wanapata maswali mengi, lakini nataka nikuambie kwamba bado naendelea kufanya kazi ya Mungu. Sana sana naenda vijijini kufungua watu, kuombea watu, kufanya mikutano. Nashindwa kuirusha hewani mikutano hiyo kwa sababu sina kamera nzuri au simu nzuri inayoweza kuchukua matukio yakakufikia mahali ulipo. Kuna mahitaji mengi sana ambayo tunakutana nayo katika injili za vijijini. Kuna wahitaji, kuna watu ambao wana maisha magumu. Hata hapa pia kuna watoto ambao mimi naishi nao wasiojiweza na watu mbalimbali ambao wana changamoto nyingi. Hivyo mtumishi wa Mungu popote duniani unapotazama klipu hii, ni kuombe tu kwamba kwa jinsi ya kipekee kabisa Mungu atakavyokugusa uweze kuendelea kutusapoti ili sapoti yako iujenge ufalme wa mbinguni. Na mimi nazidi kuwaombea wote ambao mnaifanya kazi hii, ila tu tuna changamoto nyingi sana kama hizo za mahitaji mbalimbali ya kuweza kutufanya tuendelee kusonga mbele. Na kama Mungu atakugusa eneo lipo, tunaomba uanze kutusaidia sapoti yako ili tuanze kuinua jengo. Tukianza kuinua jengo utaona maana eneo lipo, lakini bado tuko hapa tulipopanga kwa sababu gharama za ujenzi ni kubwa na zinahitaji fedha ili tuanze nazo. Kwa hiyo Mungu awabariki wote kwa kuangalia ushuhuda huu, lakini bado niko kwenye mazingira haya haya, sijatoka na uchungu na kazi ya Mungu, watu wazidi kuokolewa. Wengi mmeumizwa, wakati mwingine unakuta mnawasaidia watu lakini hawafanyi yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini tangu mwanzo sijawahi kufanya kinyume na kazi hii ya Mungu, na ndio maana unaona maendeleo yanajionyesha yenyewe, na bado niko kwenye ile ile nyumba. Utaiona, mtumishi atakuonyesha hiyo nyumba ambayo naishi mpaka leo sijahama, kwa sababu nataka watu waendelee Niendelee kufanya kazi ya Mungu katika moyo wa shukurani. Hivyo niseme tu Mungu awabariki sana. Kama kuna kingine ambacho umesahau kutaka kufahamu mtumishi wa Mungu, pia utaniambia ili tuweze kumaliza ushuhuda huu. Asante sana, karibu.
Mimi nafikiri muhimu zaidi pia mawasiliano pia, labda utaje mawasiliano.
Amina.
Yeah.
Basi kwa wewe ambaye unanitazama kutoka nje ya taifa la Tanzania, utaanza kwa alama ya kujumlisha 255, alafu unaanza 767 84 31 73. Hiyo ni namba ya Vodacom Tanzania. Nitarudia kuitaja, ni alama ya kujumlisha 255 767 84 31 73. Ukitaka kutuma sadaka yako itaandika Daudi Bonifasi Mundoya. Lakini namba ya Tigo pia utaanza na alama ya kujumlisha 255, ni kodi ya Tanzania, alafu utaandika 659 40 27 78. Hizo ndio namba ambazo zinapokea M-Pesa, Tigo Pesa, na ni namba zinaleta jina hilo hilo Daudi Bonifasi Mundoya, ama 0767 84 31 73. Utakuwa umeweza kuifanya kazi ya Mungu iendelee kwa sadaka yako. Mungu akubariki na washukuru wote ambao mliguswa miaka hiyo mpaka saa hii tulipofika hapa kwa sadaka zenu. Mungu awabariki sana. Tunawatakia siku njema na Mungu awabariki, na nitawatamkia neno la baraka katika yale yote mliowahi kuyafanya. Tuombe. Na kushukuru Mungu wetu mwema mwaminifu kwa ajili ya neema yako. Umenipa kibali tena kuzungumza na mataifa yote kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana amekwisha fanya kwa ajili ya utukufu wako. Wengi Mungu umewagusa, wameweza kununua mabati, wameweza kutoa fedha tukapata eneo. Lakini Mungu ninakusihi tena kwa wakati huu, yako mahitaji mengi tulionayo. Mungu ninaomba kwa kila mmoja utakavyomgusa akaweze kufanya kwa ajili ya utukufu wako. Tunajua Bwana kutoa ni moyo na wala si utajiri, na utajiri mkuu ni wa moyo wa shukurani na kutoa, kwa sababu kuna mengi unawavusha. Nami ninaomba neema hizi zikaambatane nao mahali popote pale walipo. Mbariki kila atakayefanya kazi yako. Nami naamini hakuna sadaka inayopotea, sadaka zote zinanena mbele zako. Nami nawabariki na kuwatamkia neno la baraka, ushindi, waepushe na mabaya yote. Baba, endelea kuzitunza kazi zao, kwa maana wote wanaofanya kazi yako Bwana unalinda, kwa sababu unajua Bwana wewe ni mwema mwaminifu, utaenda kutenda kwa ajili ya kila mmoja. Linda kazi zao sawasawa na jinsi walivyotoa, maana sadaka inanena. Aliyetoa sadaka ya kiti, aliyetoa sadaka ya bati, aliyetoa sadaka yoyote ile inanena daima, kwa sababu sadaka inanena. Nami naomba juu yao wabarikiwe waingiapo na watokapo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili yao. Amen.